Habari zenu mashabiki, niombe tu radhi kwa yale ambayo yametokea. Tuliwaahidi tarehe 10 ambayo juzi tuweze kuachia series yetu inaitwa Simba Mweusi, lakini kwa sababu ambazo hazipingiki, ni sababu ambazo ziko chini ya uwezo wetu wana Chumvinyingi Gang, tukaona hatuwezi kuleta series tarehe 10 kwa sababu ya ufanisi wa kazi yetu. Kuna wasanii ambao tuliwachezesha, lakini kwa bahati nzuri ama bahati mbaya ya Mwenyezi Mungu tuseme, wanaumwa, kuna baadhi ya wengine. Kwa hiyo unakuta mwapa husika mkubwa, kwa hiyo hatuwezi kupeleka kwa kipindi ikiwa wao wanaumwa. Tukikuletea episode 3, episode 2, afu akawa iendelee, utaona mbona waendelee wanafanya masiala. Kwa hiyo tukaona tubadilishe series yote kwa yote kwa ajili ya kupambana. Tumebadilisha series, kwa maana hiyo Simba Mweusi itaendelea endapo atakapokuwa amepona mgonjwa wetu ambaye tuko naye, ambaye anajisikia vibaya kwa sasa hivi. Lakini tunafanya series nyingine. Yaani hivi ninavyozungumza tuko location, tuko mtaani. Series yetu inaitwa Mtaani Kwetu. Tumezungumzia maisha ya mtaani. Mshatuzoea kwenye uchawi, mfungo wa pipi na vitu kama hivyo. Lakini tunarudi tena katika mfumo ule ule wa kina series zetu za funzo. Ni maisha ya mtaani tunayazungumzia sana. Mtaani kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo tunataka tuvizungumzie vitu vingi, yani utacheka, utahuzunika, wenyewe unajua hatujawahi kuharibu, hatujawahi kufeli. Kwa hiyo basi endelea kufuatilia leo mpaka kesho. I mean tarehe 15 tunawaletea dude dubwana moja ambalo linaitwa Mtaani Kwetu. Mtaani Kwetu ni series ambayo tunawalenga sana wanandoa. Wanandoa ambao unakuta mtu yupo kwenye ndoa lakini kumbe ana mengi machafu anayoyafanya bila kuhofu Mungu, lakini pia bila kujali kwamba mume wake anapambana anahangaika, au mke wake pengine unakuta anauza michicha, anauza hivi, anauza hivi, mradi tu familia iende shule, watoto wale na vitu kama hivyo, lakini mtu anakuwa hajali. Kwa hiyo tunazungumzia hivyo, lakini pia tunawazungumzia wauni. Tunawazungumzia wauni. Yaani humo tunazungumzia vijana ambao wanakaa mtaani kwetu. Kuna vijana wa hovyo, kuna vijana wenye ustaarabu na vitu kama hivyo, lakini tunadili sana na vijana wa hovyo kwa sababu tunalenga sana elimu. Tunataka tukufundishe, tuwazungumzie watu wa ovyo wa ovyo ili ujue kwamba hiki cha ovyo cha ovyo siwezi kukifanya. Ndo lengo na madhumuni. Kwa hiyo Mtaani Kwetu tunazungumzia mambo ya watu wanaofanya ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Yaani humo utaenda kumuona mwanamume anapewa sifa kuwa amemuoa mwanamke fulani, lakini yule mwanamke kumbe kaolewa kwa sababu tu ya kulipiza kisasi kwa ex wake. Yaani ex kwamba akija kuona jamaa akamuoa yule binti aumie zaidi. Kwa hiyo jamaa kaoa, anaamini nimepata mke bora, lakini kumbe mwanamke anasema nimepata kumuumiza ex wangu. Je, inaendelea nini? Tulia kwa kutulia, msemo wa kijana wangu Bwana Kisofa, lakini kaa kwa kutulia. Tarehe 15, yani mapema sana. Nimetoa tarehe 15, maana yake naweza nikasema kesho, ila ikifanikiwa kesho unaweza ukaiona, lakini rasmi ni tarehe 15. Kwa hiyo kama utafanikiwa basi kesho jioni inawezekana ukaiona kutoka, kwa sababu tunaangalia na hali ya hewa, mawingu mawingu na nini, mambo yasiwe mengi. Kwa hiyo tumeweka limit ya tarehe 15 ndio tunaiachia rasmi. Lakini kama kutakuwa hakuna mvua, hatutapata changamoto yoyote kwa siku ya leo mpaka kesho, basi wewe kesho jioni tegemea kuiangalia series yetu mpya Mtaani Kwetu. Tunawapenda sana. Mwaka mpya, mambo mapya, mikazo ile ile, baki tubaki. Yaani sasa hivi semi sana mwanangu. Tuombe dua.